Na imani pia umeona kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya bifu la kutupiana maneno kati ya Shilole na Alikiba. Sasa nimemtafuta brother yangu Q Chillah ambaye pia yeye amekuwa kwenye game kwa muda mrefu, labda pengine anaweza kuwa na neno juu ya kile ambacho kinaendelea kati ya Shilole na Alikiba. Q Chillah mwenyewe huyu hapa. Bro, mambo vipi?
Mambo safi, niko poa.
Uko fresh lakini?
Nimeona kile kinachoendelea, lakini sidhani kama mimi ni mtu sahihi wa kuzungumzia, kwa sababu Shishi ni mtu mzima na mdogo wangu Ali pia ni mtu
mzima.
Mimi na yangu kwa watu wangu, na sikuwa na uwezo wa press conference wa kusema niite waandishi wengi ni accommodate niwaambie, lakini naamini kabisa kupitia wewe watu wengine wanaweza wakaelewa nini kinafuata. Kwa hiyo umemzungumzia Shilole na
Alikiba.
Kuna kitu gani kinaendelea?
Kuna kile ambacho kuna kutupia na maneno kati ya wawili hawa Shilole na Alikiba. Na imani pia unakumbuka Alikiba alizindua albamu yake hivi karibuni, na alialika baadhi ya watu. By the way, Shilole ni mmoja kati ya watu ambao walikuwepo pale, lakini pia King kwa maana kwamba Alikiba amefanya interview na akazungumza kwamba yeye hakumwalika Shilole kwenye uzinduzi wa albamu yake. Labda kutokana na kauli hizo na Shilole amepanic akazungumza kwamba yeye alimwalika, inakuwaje azungumze kwenye media kwamba yeye hakualikwa? Kama kaka, kama brother ambaye umekuwa kwenye game kwa muda mrefu, unazungumzaje kuhusiana na hili?
Mimi nadhani ni muda wa kujitambua na kujithamini na kumheshimu mwenzio na kujiheshimu, kwa sababu kama shughuli hujaalikwa, kwa nini uende? Kwa nini uende? Ndio haya yanayofuata. Unafedheheshwa, mtu na heshima zako, umepigana, unapambana, mtoto wa kike kidogo watu wanakusupport, unatimiza malengo. Kaa kazini kwako, fanya kazi zako, anayekupenda atakuita. Dunia sasa ni ya wazi. Au unaniambiaje mzee wangu? Kesi anayekupenda mpende, alafu asiyekupenda achana naye. Haina haja ya kulazimisha mahaba, unaona. Lakini mimi najua dada yangu au mdogo wangu Shishi ana mahaba sana, na wakati mwingine anataka kila mtu aliyeko pale awe karibu yake, amkumbatie na ajitoe. Sasa sio kila mtu unayemkumbatia atakukumbatia. Kama shughuli sio yako na umechagua team, stay in your team. Lakini kama shughuli ni yako ni vizuri. Lakini pia nirudi kwa mdogo wangu Ali.
Kabla hujaendelea hapo Chillah, samahani, lakini kwa brand ambayo alionayo Shilole sasa hivi, kwa maneno ambayo aliyazungumza Alikiba, unahisi kwamba anaweza kawa ameenda bila kualikwa?
Lazima kutakuwa kuna namna moja ama nyingine, mpaka mtu ameshonesha viatu, amefanya nini, alafu kuna gap ilikaa hapa katikati, kukaa kuna ukimya. Yaani nini kimetokea sasa hivi? Kwa nini baada ya pale kutokea? Na mimi sio fan sana wa udaku, umbea, kwa sababu game yangu haikutokea huku. Lakini since teknolojia na ulimwengu uko hapa sasa, sio mbaya kuzungumza kwa hatamu pale ambapo naweza kufika. Ushauri wangu tu mimi kwa Ali, ukiwa kwenye daraja fulani unaweza ukajiona umemaliza kila kitu, na kwa kuwa watu wanakupenda na wanakupa support, and sometimes you play humble. Wanasema kuna wasanii wana discipline, lakini kauli moja tu inaweza kukuangusha na kauli moja inaweza kukunyanyua kwenye ulimwengu huu wa hasada, chuki na upendo. Kwa hiyo mimi namheshimu sana mwanamke, naogopa sana kuingia ndani kwa mwanamke. Ndakupa mfano. Kwa mfano, una mke wako, mmetengana, mmeachana au mmependana, imefika hatua, usiende beyond kutaka kuchallenge, kushindana naye. Mwanamke huwezi kushindana naye, atamchukua baba yako, atatembea naye, atakuumiza. Atachukua rafiki yako, atatembea naye, atamchukua mtu wa chini dhalili kabisa, sio wa daraja lako, na wewe ukijihisi uko pale, atakuumiza. Na mwanaume au mwanadamu ameumbwa na vitu hivi, maumivu na wivu, maumivu na wivu, wote tunavyo.
Na wivu ukizidi unajenga hasada, hasada ikizidi inajenga chuki, chuki ikizidi inajenga ubaya, ubaya ukizidi unakuwa mchawi. Sasa narudi kwenye kumshauri mdogo wangu Ali. I am an example. I never had pride. But my face, the way I am, people saw pride. But I never had pride. Najua eh? Utashi na uelewa ni kitu cha kuzaliwa nacho. Chuki ni kitu cha kuzaliwa nacho, sio kitu cha kuadopt. Usimtukane mwanamke, usimdhihaki mwanamke, usimsimange mwanamke, usimseme mwanamke. Anauza tu ubwabwa.
Anauza?
Ubwabwa. Kati ya nazi moja huku, nazi moja huku, watu wale, maana Shilole hawezi kuweka nazi 20 hapo. Mtaji huo ana. Lazima atakuwa anatumia nazi 10, 15 mtaji wake. Hajafikia kwenye nazi 25, 30 nini. Yaani ile tuibubu hajafikia. Sasa Ali nilitegemea aseme kwamba mimi na Shilole hatuko karibu. The rest of it, Ali sio mwongeaji, angeiacha pale. Lakini kama ameongea ina maana aliweka siku nyingi, sio mbaya kutema nyongo sometimes. Lakini kwa mwanamke, we nifuatilie mimi. Nifuatilie mimi.
Nakuelewa vizuri Chillah.
Kwamba hata nikimwataka mwanamke, labda kwenye haki yangu amenidhulumu. Haki ana, Ali ana haki. Lakini kwa mtoto kama Shilole ambaye ni kama influencer wa wanawake wengine ambao wamekwama kimaisha, wanataka kujikomboa au wako kwenye hatua ngumu, alafu wana uwezo, wanamwangalia, wanampenda Alikiba kupitia Shishi na kumuona pale kwenye tukio lake. Amekosea. Wewe unasemaje baba? Muulize mwanangu. Labda mimi nime Eh?
Amekosea. Amekosea.
Eh?
Ali amekosea mdogo wetu.
Wanawake ni mama zetu. Wanawake ni tunalala nao, tunaongea nao vitu vingi sana ambavyo hatuongee na baba zetu na mama zetu. One thing I respect is a woman. So Ali namuona mtu mwenye pride, namuona mfalme. Lakini najiuliza kaapishwa na nani? Rais Ruge Mutahaba marehemu Kusaga. Naamini ni upendo wa wananchi ndo.
Unamaanisha Chillah kwamba Alikiba sio mfalme, sio king?
I didn't say he is not a king.
Umesema kaapishwa na nani?
Nimeuliza kwa sababu kwenye ufalme ambao unaapishwa au unajipa, mimi ni mfalme pia kama Ali, lakini mimi ni mfalme wa misituni kwa sababu babu yangu alikuwa ni hunter. Kwa hiyo kwenye mizimwi babu yangu alikuwa ni shujaa, ni hunter, ni mtu ambaye aliuaga simba, alikuwa anasumbua kwenye kaya za machifu huko Tabora, na ni chifu, yani Katwila ni chifu. Hata ukienda pale nyumbani ukiuliza Katwila ni chifu. Na ndio maana mimi nilishindwa kwenda na ile falsafa kwa sababu sikujua siri, lakini nimejua kwamba okay, ndio maana nina confidence ya kuongea with no fear. But mfalme na chief ni watu wanaopewa mamlaka. Watu wanaopewa mamlaka wana roho nzuri. Ina maana hawatakiwi kuiharibu jamii, wanatakiwa
Kuijenga jamii.
kuijenga jamii. Kwa mfano mimi nilivyokuwa nimeingia kwenye drugs, I found every means ya kuona kwamba mnanipenda, mnanisikitikia, and I got out of it and I went through the process and now I'm okay. Doesn't matter what you believe. Kwamba mfalme sio bad influencer. Kwa hiyo kwa Shishi nimwambie tu maneno machache. Kwanza, mwanaume hashindani na mtoto wa kike. Hapo ndipo wale alipoteleza. Ingekuwa bifu ya mwanaume kwa mwanaume usingenisikia mimi naongea. Hapo naona Eshe Buyet, namuona Shishi, naona chakula na chakula, na nikapewa tenda, bwana bwana. Sasa sometimes najiuliza dada naye alitembea na Ali.
Unamaanisha nani?
Samani shemeji Romi, mpiga picha. Mimi vitu vya kamera mimi siviwezi. I'm sorry. No, mbona kama kuna, lakini I have my projects and you must come now to talk about my projects kwa sababu at the end of the day sijui wanafanya nini.
Drama.
Chillah, sijui kama umeona vizuri posti ya dada yetu Shilole kwenye Instagram yake baada ya kuona ile interview. Amezungumza vitu vingi sana juu ya Alikiba, na moja kati ya kitu ambacho pia amekizungumza ni namna ambavyo pia maneno yanazungumzwa juu ya King Kiba kwamba Alikiba ni mtu ambaye anaonekana kama ana kiburi, yani kwamba haheshimu baadhi ya watu ambao pia wanamsupport. Yani unajua kuna ile mtu unaweza kuwa unamsupport, like mtu anaweza kawa anachukulia poa, ah, huyu kitu gani? Na maneno mengi huwaga yanazungumzwa kwa baadhi ya watu kwamba ah, Alikiba sisi tunamsupport lakini ana kiburi. Unajua wewe ni mtu wa karibu
Mimi siko karibu sana na Ali, siko karibu sana na Diamond pia. Nakuuliza wewe unamuonaje katika Maana nyinyi mnakaa nao muda mrefu na hii ni kazi yenu na mnalipwa sometimes ku clear their names.
Alikiba?
Najua eh? Maybe my points would not have clarification to satisfy people. But umunyi ukizidi ni tatizo. Unaelewa eh? Kwa sababu karama kila mtu amepewa. Isiathiri vizazi. Ufalme ni jambo la kurithishwa na jambo la kisayansi, kitamaduni, kimila. Mimi ninavyojua ufalme ni jambo la kimila.
Ali umeimba naye nakumbuka.
Naheshimu sana anachokifanya, napenda sana kazi yake, ana sauti nzuri, sijawahi kuimba naye. Lakini kunapoona tatizo unasema, mimi nikiambiwa nakubali. Mara ngapi mnanizungumzia, mnanijadili kwa marefu na mapana? Mara ngapi mnakuwa Mungu mpaka kufika kipindi cha kunihukumu pia na asisemi chochote? Hasa kama mfalme hahukumiwi kwa sababu yeye kamsema mtoto wa kike, this is stupid. Mfalme anapitiwa, wanawake wanaweza wakawa wengi wakamlevya, akalewa wanawake, alewi pombe, inabidi umwambie yeye rudi kwenye mstari wa Mungu. Yes. Dada anauza ubwabwa, anatafuta ubwabwa wake tu. Sio muhimu wao kupendana sana au kunyenyekeana. Nimwambia dada, kwani lazima uwe karibu na mtu? Sio lazima uwe karibu na mtu. Sio lazima mimi nijipendekeze kwako wewe Keri ndio mimi niende mjini. No. That's not my system.
Kwa nini Chillah hujafanya collab na Alikiba mpaka leo? Tatizo ni nini? Na itakuwa best collab labda maybe.
Mi bwana napenda kuombwa. Mimi sijawahi kuomba collab. If I remember my history, mtu wa kwanza nimemuomba Patoranking, nimefanya naye na QS Muonda J, nimefanya Lady Jaydee, Professor J, ngoma yangu mpya ambayo haijatoka, nimemwekea beat akasikiliza akasema nimo, nikamwambia na kuomba mimi kwa heshima kwa sababu wewe ni kaka na nimekusikiliza nikapenda nikafanya, kwa hiyo nakuomba. Ali yuko kwenye peak na rank ambayo every artist would love to do something with him, na watu wanaweza mhukumu kwa sababu ya vile anavyokaa, wakati wengine watu wako hivyo. Kwa hiyo hata mimi ninavyomjadili, I have my weaknesses, unaelewa? Lakini hatujawahi kukutana na wasanii wengi wanaoimba vizuri wanapenda kuimba na wasanii wanaoimba vibaya, hawapendi kuimba na wasanii wanaoimba vizuri. Mimi ni mwanamuziki eh?
Unamaanisha nini?
Sasa kama Christian Bella akaenda kumchagua Ommy Dimpoz kuimba naye. Ommy Dimpoz is not a musician, he's a businessman at GSM. Anauza kanzu, anaangalia Simba anafanya nini, anaangalia meli gani imeingia, mzigo gani imeingia, anaangalia bosi mipango yake imeenda vipi, na ataongea na nani leo na ataongea na nani na mikakati hiyo. Lakini anapenda mziki na mziki ndio umemfikisha kwenye wale watu. Kuna mtu anafika hatua ya sio mtu ambaye unaweza kusema kapiganie nchi tukomboe. Hawezi vita hii.
Kwa hiyo wanaimba vizuri,
Huiwezi vita Omari, unajua.
wanaoimba vizuri ndio wanaimba, wanafanya collab.
Hawawezi kuja. Yaani sasa kama Christian Bella aje kwangu atazalilika tu. Wewe kwa sababu unamuona yule Fally Ipupa, wakati mimi namuona yule, mimi najiona Marijani, nammaliza mapema sana. Mimi Mtanzania, mzalendo, yani namalizana naye haraka na nimeshamwambia mbona unikimbia kimbia bro? Hebu tukutane watu wawili. Afu jitahidi ukachukue na Wakongo pia waje wafanye, afu mimi nitatokea tu ninapotokea from nowhere. Tashika sikio langu la kulia nitamwambia ya Rabbi Allah subhanallah ya jazak Abu Bakari Shabani Katwila, naongea na mizimu inataka kuimba, atoki. Kwa hiyo msanii yoyote anayemkimbia msanii ni mwoga. Mimi niletee yoyote, au ukiona vipi chukua wote. Hivi hivyo wanavyonichukulia, wanavyonijadili, chukua wote, chukua wote.
Chukua wote na waliokufa vile waliotangulia baba zangu wafanye mazoezi miezi hiyo au hiyo
4, 10,
au miaka hiyo au miaka hiyo, afu niambie bwana Abu, mpitie Chidi Benz, nenda pale one time.
2,
Nature is nature, my friend. Embe ni embe. Embe la Marekani na embe la Muheza ni tofauti. Embe la Muheza unaweza ukapata embe mchikichi, embe mshumaa, embe bolibo, dodo. Marekani hamna hayo category, ni mango. So I am not a mango.
ni mango.
I've never feared. And the return is this November. You team Kiba, see you team Diamond, see you team nani, team Sepetu. Wako wapi sasa wenye timu? Wanawabeba, mkifika hatua ambayo hamwezi kuthibitisha, wanapiga chini. Comments hazitoshi. Talent, Mwenyezi Mungu, ibada na kuamini kile unachokifanya kinatosha. So one message to my sister Shilole, uza ubwabwa. Uza ubwabwa. Pata nafasi ya kuimba, wewe sio mwimbaji sana kama Alikiba, jiimbie. Amekualika nenda, hajakualika usiende. Umealikwa na Azayumba nenda. Umealikwa na mwanangu mwenyewe Kesi kwenye biashara zake za manake Kesi yeye anatoa mbao Bukoba, Iringa, Mbeya, ana transport yote Tanzania. Umealikwa na Kesi nenda. Don't choose side. Kwa sababu inawaweka kwenye mazingira magumu, alafu mnatupa wakati mgumu, tunakuja kwenye starehe zetu badala ya kuzungumzia project zetu zinazotoka. Mpumbavu wa watu wapumbavu.
Chillah, wewe project zako ambazo na imani pia hivi karibuni utatoa project na tunasubiria kwa hamu sana tu.
Man, this is November, sijatoa project mwaka mzima.
Yeah, ndio kitu ambacho nitaka niulize pia.
I've been working busy, I've been working very hard, I've been praying. Ukiangalia hapa kuna hagal na kitambaa. Nimetoka msikitini, nimekuja chana hivyo vitu vingine vya watu wengine hapa. Unaona? Tuko wawili hapa. Kwa hiyo usichanganye mambo. What I'm trying to say ni kwamba project ziko njiani and this November, maybe tarehe 3, tarehe 4 kuna kitu kizuri ambacho kinakwenda kutokea. Na tujaribu kujenga huu muziki. My point is to build this music and not to create our stories na kuziweka na kuzijumuisha na huu muziki. Maisha ya Q Chief ni binafsi, maisha ya Shishi ni binafsi. Sasa hivi muziki hauna power, imekuwa Q Chief kaongea nini? About your comments, whether positive or negative, I took it all. I took it all because when you are a musician, umemchagua shetani. Ndio maana najaribu kumkaribia Mungu tena. So kwa mtu ambaye anaelewa nini nimezungumza, that's fact. Kwa mtu ambaye haelewi, it's not important. Find novels kusoma, find artists that impresses you. I cannot be God. Niko na kaka yangu, project zinakuja very soon. Tarehe 5 Novemba ndo tunaanza. Alafu sisi tulisema tunakuja na EP, lakini sasa hivi mzee wangu nimeona kama nitupe mawe haraka haraka. Yaani mawe mengine hayana hata cover.
Jiwe juu ya jiwe.
Si mmeshazoea kujilemba nini ndio mnatutisha cover? Ah, sina cover, naweka.
Jiwe juu ya jiwe.
Alafu sio lazima iende kwenye platform za kurudisha hela wala nini. Mmechukua kingi, hamwezi kurudisha. What I see is power in me. What I see is me believing in myself, believing in my job, believing in my talent, believing in my projects. Umeelewa bwana? Tusirudi kwa Shilole please. Anauza ubwabwa tu.
Chillah, ila hapa la mwisho kabisa tumalize. Umewahi kumfikiria fikiria kidogo hivi kwenye project zako ambazo unataka kuziachia hivi karibuni, mdogo wako Diamond Platnumz Nasibu, labda kwenye project
Nasibu Abduli yuko Marekani sasa.
yuko Marekani,
Nchi gani ile? Unajua sijatembea mimi. Nchi gani ile?
anapiga tu Marekani sehemu majimbo tofauti tofauti kwenye show zake.
Okay. Mimi namtakia kila laheri. Mtakia Alikiba kila laheri, mtakia Harmonize mdogo wangu Konde kila laheri, Marioo, sijui nani nani. Mpaka hawa ambao wengine nyewe mnawachukulia wea wea tu.
Sema Nasibu, Nasibu,
Diamond Platnumz.
Nasibu bwana, mimi nakukubali bwana, na najua unanikubali, lakini pale ambapo mimi napaswa kukwambia ukweli nitakwambia, kwa sababu anayeogopewa kwenye haya maisha ni Mungu, lakini tunakuheshimu. Hebu usisubiri nikutafute. Put away your pride. If Maga umetoa ngoma nyingi hapa katikati, mdogo wangu, sio kama zimeenda zote, wasikutie ujinga. Wewe mwenyewe unajua mimi nini nazungumza. Ngoma za Ali zimesogea. Licha ya kuzungumzia vile, lakini nabaki kwenye ukweli. Ngoma za Ali hapa katikati kidogo zimesogea. Ingawa wasanii waliotumia Ali, Mondi ashamalizana nao siku nyingi, kwa hiyo hamna kitu kipya. Lakini bro, nitafute afu angalia viewers kwenye simu yako, angalia comments ulizowahi kupata tangu unaanza mziki, afu angalia comments ukipiga na mimi dude moja. Utagundua we ni simba mijini. That is a different. Mungu alipoumba wanadamu aliumba kwa madaraja. Ela sio tatizo, uwezo sio tatizo, imani, power and respect.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.